Asante Yesu kwa sababu hii video imekufikia. Subiri, jaribu hata dakika moja, dakika moja nyingi. Unaibiwa na huyo mchungaji wako, unaibiwa na huyo nabii wako huyo. Sikiliza Marko 13 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Angalieni, 33, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Hakuna mtu anayejua tarehe, muda, wala saa, wala mwaka. Hamna mtu anayejua mwezi, hamna mtu anayejua hiyo tarehe imefichwa. Hiyo ni surprise. Utakutwa huku na dhini, utakutwa na madhambi zako. Kila siku tunahubiri, hutaki kusikia neno la Mungu. Kila siku tunahubiri, hutaki kusikia neno la Mungu. Hakuna. Huyo mchungaji wako anakudanganya, huyo anataka uuze vitu vyako umpelekee hela anunue gari nyingine. Usimsikilize. Soma neno la Mungu, wacha kuambiwa na mdomo. Soma neno la Mungu, litakuongoza. Hili ndio litakuongoza. Zile ni mioyo, nyoyo za watu tu zile zinaamua wenyewe, wanaamua wenyewe kwamba wakuendeshe hivi, wakupeleke hivi, kwa kuwa washajua hauna neno ndani yako. Soma neno la Mungu, wacha, kataa habari za manabii kabisa. Mtu akikwambia kuna hili litatokea, litatokea, sijui litatokea lini, never happen, haitatokea, kwa sababu neno la Mungu linasema hakuna aijua hiyo siku. Hiyo siku ni siku ya siri, surprise. Hiyo ni surprise. Ukutwe unaendelea na mambo yako hayo. Kila siku tunahubiri, wacha, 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 uache. Sasa nakwambia hivi, hakuna tarehe 23, sijui tarehe 20 ngapi, nothing happened.